Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidil wara sallallahu alayhi wasallama. Ikhwatal iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa zote kamilifu njema ni zake yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na amani zimimilikie kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna min ashrati saa, moja katika dalili za kiyama, an yurfaa alilmu wa yudhhiru aljahl, ni kuondoka kwa elimu kwa watu, wawe wanaishi watu hawana elimu, lakini wanaizungumzia sana makundi, kisha udhihiri ujinga. Na dalili za kudhihiri kwa ujinga ni pale watu wanapokimbia madarasa. Na mfumo wa darasa zetu ambazo tutaanzisha au tunaanzisha, nitakuwa nasoma kwa kitabu, nasema na kwa Kiswahili, na pakiwa Waingereza biidhnillah nitajitahidi kusema na kwa Kiingereza ili kwa kuweza kuwafafanulia watu kuelewa masala ya dini yao. Kwa hivyo nikaona twende na mfumo wa atharul ikhtilafu fil qawaid al usuliyya, yani faida na athari ya tofauti katika misingi ya usuli. Na ulama ikhwata al-iman wametutilia masala mengi sana ndani ya Qur'ani, afwa ndani ya vitabu, ili sisi tuweze kunufaika zaidi. Kwa hivyo unaweza ukawa mjini unasikia labda kuna mawaidha ametumwa katika grupe, ukasikia shekhe fulani amezungumza hivi kwa msimamo huyu, yale yale masala ukamsikia shekhe mwingine amezungumza kwa vingine. We maamuma wanasemaje? Mashehe wanatuchanganya, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, masala yale yale, na pengine watu wote wako na adila na wako na hadithi. Ndio tukaona kwamba tuanze masala ya kwanza, almasalatu tataallaqu bisala, masala ya tofauti ambayo yanaambatana na swala, ambayo kwa sababu swala awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyama, ndio itakuwa ya kwanza kuhesabiwa kwa mja siku ya Kiyama. Kwa hivyo tukaona tuanze na swala kwa kuitengeneza, ili hata kesho endapo patatokea masala ya dini unakuwa umeshajua na unafunzwa namna gani ya kuchukua msimamo. Mathalan, kuna masala yako na tofauti, opinion difference ya ulama. We maamuma inabidi uchukue pale ambapo kwa ule shekhe ambaye ni shekhe wako, kwa sababu yeye ndo anajua, ndo mwalimu wako. Na kama uko mjuzi, inabidi utizame zile adila zipi za nguvu. Sasa kuna mtu ambaye hata si msomi, lakini tu ukimwambia, ukimsomea maushahidi au anasema hii ni haramu, ushahidi wao huyu, hii ni halali, ushahidi wao huyu. Mwenyezi Mungu akujalia akili, unaweza ukapamba au ndio alisema hivi ndio wako correct. Basi chukua yakini kwa pale ambapo ametulia nafsi yako, uwe msimamo wako, na mtu akaribiwi ikiwa kama masala yako na tofauti, ikiwa kama haya masala ulama wako na opinion difference, mtu akiwa katika upande fulani asikaribiwi, asikataa, yani asichukiwi, akakemewa, akaambiwa vibaya. La, ndo dini inatufunza na ndo misingi ya kawaidi inavyosema. Kwa hivyo ikhwatal iman, kuna baadhi ya darasa ambazo tuligusa huko nyuma katika madarasa yetu, hukumu ya swala ya jamaa, tukaeleza aqwali za ulama namna walivyoikhtilafiana kunako hukumu ya kuswali swala ya jamaa kwa msikitini. Tukazungumzia kuhusu hukumu ya kuandika kwenye makaburi. Lakini leo kwa ufupi, ikhwatal iman, tuchukue hukumu salati lhaqini walhaqibu walhazifu. Unaona jinsi tunafunga fitna. Wanakula wanatoa madarasa ya kisalafi la tunasema Mkiarabu, kama wanajua Kiarabu watasikia, na ni vitabu na tunasoma kwa watu ambao ni wajuzi, wanasikia yale ambayo tunayasema.
Lakini fitna za watu wanapita pembeni na kadhalika. Hivyo hukmu tunazungumzia ma hukmu salati alhaqini walhaqibu walazifu, ni ipi hukmu ya swala ya mtu kuswali anabana mkojo, mkojo unakubana, nitachelewa jamaa, unaenda kuswali na ule mkojo, ni ipi hukmu ya hiyo swala? Walhaqibu ni masala ya fiqhi, maana yake sisi tutadili na masala ya fiqhi, na kila hatua ya sala fulani, masala au mada fulani tunazungumzia, nadhani kila mtu atakuwa anatoka ameshaelewa kwa hilo, alhamdulillah, umeshalipokea, halitokusumbua tena. Hata siku yoyote kamsikia kuna shekhe anasema hivi kwa hili, mimi haya nime laisa alkhabaru kalmuayyana, habari za kuelezewa sio kama mtu ambaye alikuwa hadhir, alikuwa present. Niliyasikia alhamdulillah, kiasi hapa mimi nimechukua msimamo huyu, natulia. Hautosemaga hata siku moja kwamba mashehe wanatuchanganya, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa leo tunazungumzia hukumu ya watu watatu. Hukumu ya mtu wa kwanza, habsul baul, mtu ambaye anabana mkojo, anaswali kwa kubana mkojo, anatukuja msikitini au ametoka nyumbani, lakini mkojo uko unakubana, lakini sasa unaona ndio anaanza kuswali au raka ya mwisho nikiwahi hii nimewahi jamaa. Sasa fikra kama hizo unaona wacha nikaswali na mkojo, unatawadha au uko na udhu, unawahi unakuja kuswali, una hukumu yako katika Uislamu. Walhaqibu huwa habisul ghaid, na alhaqibu ni mwenye kubana choo kubwa. Maana yake unasikia kama tumbo josho inakufumuka, unasikia kama una hamu uende chooni, unajisikia kama haja kubwa. Lakini sasa sala ya jamaa ndio tayari wanakimu sana, unaona mpaka niende chooni, labda ukaenda ukakuta la kuna queue, kuna watu kadhaa, la nitachelewa jamaa, wacha nirudi nitawadha ni swali, kisha nitaenda baada ya swala. Pia na wewe una hukumu yako. Walhazifu na habsu rih, kubana upepo wa usitoki upepo, wanaitwa kwa Kiswahili chetu mnajua upepo. Maana yake unabanwa na upepo uko unasikia kama gesi mtumbo upumue, lakini unasema acha nijikaze ni swali. Unaswali kabisa, jasho na kufumuka huko, yani hauna tena utulivu, hali inabadilika. Kwa sababu gani? Ya ile hali ambayo unaswali nayo. Ulama rahimahumullah, yote haya wameweka katika dini ili kuturahisishia sisi na kutuweka katika usawa baada ya kupokea kwa maswahaba waliosoma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nakulu, tunasema ajmaa alulama, wamekusanyika ulama, annahu la yambaghi li ahadin, ya kwamba haijuzu kwa yeyote yule, an yusallia, kuswali, wa huwa haqinun idha kana hadha sayashghaluhu an iqamati shay'in min faraidhi salah hatta wa in qalla. Wamekusanyika ulama wakazungumza ya kwamba haifai kwa yoyote yule Muislamu kuswali na huwa na huku yuko na mkojo ameuziwia, ikiwa idha kana hadha, ikiwa wa kuziwia kwake mkojo, sayashghaluhu an iqamati shay'in min faraidhi salah, yani itamshughulisha, yani mkojo umekubana kiasi ya kwamba utakushughulisha na chochote kile katika faraidh, zile nguzo za sala, hata wa inqalla, hata kama itakushughulisha kwa kidogo, yani hata wa inqalla, haikupasi kufanya hivyo. Ikiwa kama mkojo ni mwingi, yani inakulazimu bora uchelewe jamaa, lakini uende ukakojoe. Kama mkojo unasikia ni mwingi, naweza nikaswali huu mkojo, naweza nikaswali, lakini kuna wakati utakuwa ni unasikia kama kinena kinabana, unainuka unaomba, imamu angemaliza. Unaenda hivi unaikaa, yani hauna position maalum, hauna utulivu katika zile rukun. Hata ikiwa kama inaweza ikatokea kidogo katika hali ya kukushawishi kiasi fulani, haikufai, haijuzu kufanya hivyo. Wajaa alkhilafu ala qawlain, katika masala haya pakaja tofauti baina ulama kupitia kauli mbili.
Walkhilafu aqwa lihabisi lbaul wa habisi lghaiti, na khilafu zaidi wameendea au wamesimamia kunako mwenye kuziwia mkojo na haja kubwa. Hiyo ya rih hawakuikazia sana ya upepo, ya kwamba mtu anaweza akajikaza kiasi fulani akaswali, na kuna wakati shaitani anakujia kwamba naweza kuwa nimejamba. Unasikia Mtume akasema usitoki mpaka uhakikishe kwa sauti au harufu. Kuna wakati tunaweza kuwa ni kufungana kwa nyama, umeinama, ukiinuka hivi, ukiinua inakuwa kama kuna pumzi ilijifunga pale kunyama, unahisi kama kuna upepo umetoka. Hii hapa ibatilishi swala. Sala itabatilika mpaka pale utakapohakikisha ni harufu au ni upepo umetoka. Hii ndio swala, ili usiwezi kuwa na wasiwasi katika swala. Na masala ya fiqhi kwa kweli ukishayapokea mengi utanufaika, na ndio dini yote Uislamu. Kwa hivyo alqaulu alawwal, maswali haya yana tofauti. Kauli ya kwanza wanasema tukrahu salatu lhaqini walhaqibi, inakirahisha, ni karaha kuswali swala mtu yuko na haja ndogo au kubwa, ni karaha. Ni karaha kuswali na haja ndogo ama kubwa, ndo ulama wa kundi la kwanza wanasema. Wa hadha qaulu akthari ulama, na hii ndio kauli ya wengi katika wanazuoni. Wastadallu bihadithi Abdullah ibn Arqam, na wamestadili wanao shahidi wa kusema kwamba ni karaha, inachukiza, haipendezi mbele ya Mola wako kuona umeenda kusimama unaswali mkojo unakubana, unaswali haja kubwa inakubana. Ni karaha na chukizo, halipendezi katika Uislamu. Na hii ndio kauli ya wengi, na wamestadili na hadithi ya Abdullah ibn Arqam radhiyallahu anhu qal, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna tofauti qala Rasulullah, mtu akikwambia Mtume amesema, sahaba anakwambia Mtume amesema, akisha mwingine anakwambia nilimsikia, ya wapi nzito? Mtume alituambia hivi na hivi. Akishaongea sasa, mimi nilimsikia Mtume anasema hivi na hivi, yapi nzito? Nilimsikia au alisema?
Alituambia.
Eh?
Alituambia.
Alituambia.
Qala.
Qala. Ndio hivyo. Nilimsikia ndo nzito kwa sababu aliyomsikia ana ushahidi alimsikia. Yule qala anaweza kuwa alisikia mwingine anamwambia Mtume alisema, na yeye akamrukulia Mtume alisema, lakini ule aliyesikia ule hakuambiwa, ule alijisikilia yeye mwenyewe hakuambiwa. Sasa hadithi hii Abdullah ibn Arqam anasema nilimsikia, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema idha arada ahadukumul ghaita, mmoja wenu atakapotaka kwenda kukidhi haja kubwa, amebanwa na haja kubwa, falyabda'u bihi qabla salah, aanze na haja kubwa kabla ya swala. Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aanze kwenda chooni kabla ya swala. Walhadithu rawahu Abu Daud. Hadithi hii utaipata katika kitabu cha Abu Daud. Amekusanya masala au ahadithi za fiqh zinazosaidia wanazuoni wa fiqh kustadili kwazo. Wa Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi, wa Nasai, na Imamu Nasai, wa Ibn Majah, na Imamu Ibn Majah, wa rawahu Imamu Malikun fi Muwatta'in, na imepokelewa na Imamu Malik katika kitabu cha Muwatta, kitabu kikubwa cha Imamu Malik. Hiyo ni hadithi yao ya kwanza ya kuonesha kwamba kwenda kuswali ni karaha na chukizo endapo ukenda kuswali wewe umebanwa na haja itakushughulisha na chochote katika faradhi, basi wakati huo kwako inakuwa haifai, haipendezi, sio kwamba haijuzu, haipendezi, inakiraisha.
Haipendezi, inakiraisha. Wakastadili kwa hadithi hiyo ya kwanza ya Arqamu, Abdullah ibn Arqam. Wastadallu aidan bihadithi Aishata, na wakastadili kwa hadithi bihadithi Aisha, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anin nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya kwamba alisema la yusalli ahadukum bihadarati at-ta'ami wala wa huwa yadfa'uhu al-akhbathani, akasema ya kwamba hasiswali yoyote miongoni mwenu wakati chakula kimehudhurishwa hapo, wameshakupakulia chakula, mimi naenda kuswali, sio imani shekhe. Wameshapakua chakula kiko hapo tayari, baba fulani karibu, chakula tayari, au unakaribishwa popote pale, labda umetembea kwa jamaa, mimi nataka kuswali kwanza, naanza kuswali na chakula kiko pale kipoe, maana yake ndio unaonyesha kama wewe mcha Mungu maskini, kumbe ni mjinga maskini. Wewe unaona kama huyu jamaa mashallah, kumbe mambo mengine ni ujinga. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yusalli ahadukum, mmoja wenu asiswali bihadharati taami, wakati chakula kisha kuwa tayari, wala wa huwa yudafiuhu al-akhbathani, wala asiswali na huku amebeba haja mbili. Maana yake umebanwa na haja ndogo au haja kubwa, usiswali hivyo. Nenda umalize ile haja, ukija kuswali utasali, unasikia innamal a'malu binniyati. Mungu aliona alikuwa anataka kuwai jamaa. Mwenyezi Mungu anayo huruma na anayo hikma na la yusalu amma yafal. Hawezi, hakuna mtu atamuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini hivi. Wa hum yusalun, bali wanadamu ndio wataulizwa. Allah atasema, anaweza akasema huyu alitoka kwake ili awai jamaa, mashaallah, lakini alibanwa na kitu ambacho dharura limfanya achelewe jamaa. Malaika andikeni katika watu wote waliwahi jamaa na yeye imo, na wote wewe pembeni. Utamuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini? La, akitaka hivyo. Kuna hadithi ya Mtume alizungumzia inna lillahi malaikata, yani Mwenyezi Mungu anao malaika yatufuna, wanaendaga wanatembea muardhi hapa nchini hapa mabarabara, wanatafuta fasi pako mawaidha kama hivi, wakikuta wanatia rehma zao, kisha wanamueleza Mola Mwenyezi Mungu, tulienda fasi fulani panaitwa ajabu Shafi Musalla, tukawa tumekutana, kuna watu mashallah wako na imamu wao, wako nafanya darsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anauliza wanafanya nini? Wanadarasishana. Allah anajua, anataka haya maelezo yawafikie binadamu, Mtume ayapokee yawafikie binadamu. Wanafanya hivi, wanazungumzia nini kunako swala, swala ili iweje, wakifaulu wapate pepo. Je, pepo wameshaiona? Hapana. Lau wangeiona wangefanya zaidi, hivyo mpaka ikaenda. Lakini wanamwambia malaika, wanamwambia Mwenyezi Mungu, lakini kuna mtu wakati walipomaliza aliingia kuja kuchukua kitu, alikuwa na shida maalum, kisha akatoka. Aliingia tu hayakuwa amekuja kudarsa, aliingia labda anamtafuta Bwana Msovela au anamtafuta Baba Kauthari au mtu wowote au Bakaza au Lolo au nani, aliingia tu kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema na yeye muwekeni katika lile kundi, nimewasamehe wote madhambi yao. Ule hakuwa amekuja kudarsa, alikuwa amekuja kwa kitu fulani, lakini kwa sababu alifika ile eneo anasamehewa na Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaini, walimuuliza ma ghanimatu majalisu dhikri, ni yapi malipo ya vikao vya madarasa, malipo yake nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ya Rasulullah. Wanamuuliza Mtume Muhammad, faqala, akasema aljannatu aljannatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maanake Mwarabu akirudia neno mara pili moja, maanake ni tauqidi, ni mkazo, ni pepo. Jamani, wallahi ni pepo. Yani mtu kukaa akakaa kwenye darsa, malipo yake ni pepo. Na insha Allah Mtume hakusema uongo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa pepo kwa vikao kama hivi. Kwa hivyo wakastadili hadithi ya ngapi hiyo? Hadithi ya pili. Hadithi ya kwanza ni Abdullah ibn Arqam ambaye aliyemsikia Mtume anasema nani, idha arada ahadukum alghaid falyabda'u bihi qabla as-salah, Yule ambaye ataitaka kupata haja kubwa basi aanze kabla ya swala. Ni ruhusa kutoka kwa Mtume. Usimuone mtu amejisimamia pale yuko nangoja aingie chooni amebanwa, utachelewa jamaa. Unamaliza swala unakutana naye pale yuko na swali, umechelewa jamaa. Yuko katika sheria. Hadithi ya pili ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anasema kutoka kwa Mtume, Mtume alisema asiswali mmoja wenu kwa kuhudhurishwa chakula kikiwa kishakuwa tayari, wala asiswali na huku amebebelea haja mbili, haja ndogo na haja kubwa. Lazima afanye nini? Aende. Wal akhbathani huma albaul wal ghaid, na al akhbathani ni mkojo na haja kubwa. Hadithi ya Aisha rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim. Sasa wanahyu, na katazo ili ambalo la kukataza kuswali uko na hiyo hali, la yadullu ala fasadi manhiyi anhu. Kauli ya ulama wanasema haiashirii kwamba inaharibisha kile ambacho kilikataziwa kutendeka kwa min ajili yake. Maana yake haiashirii kwamba swala itakuwa batili kwa sababu hii, maana yake ili katazo alisemi kwamba sala itakuwa batili kwa sababu wewe kile uliokatazwa kuswali kabla yake ambao ni mkojo na haja kubwa, mmekatazwa na Mtume kwamba na sala itakuwa batili. Alman'iyu anhu wa inama yadulu ala ta'athimi man fa'alahu faqat, inaashiria na kuonesha kwamba atapata dhambi mwenye ataswali niko na haja kubwa au yule ambaye ataswali yuko na haja ndogo. Walidhalika qalu, na kwa hivyo ndio maana wakasema yukrahu, yani inakirahisha, haipendezi. Lau akhadhu biannahu yadullu ala fasadi man'iyi anhu, lau kwamba wangesema ya kwamba yani inaashiria kuharibu kile ambacho kiliokatazwa kwa min ajili yake ambayo ni swala, la qalu bifasadi sala, wangesema kwamba inaharibu na swala. Hadha inda akthari ulama, yani hii ndio wengi wanazuoni wanasema hivyo ya kwamba utapata dhambi ukiswali na hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo linakirahisha. Wadalilu thalith, na dalili ya tatu, tunaenda haraka haraka kwa muda. Istadallu biqauli Umar, wamestadili kwa kauli ya Umar qala la tualiju al-akhbathani fi salah, msivichange au kuviwekeza yani haja mbili katika sala, albaul walghait, ambao ni mkojo na haja kubwa. Thumma qalu, kisha wakasema albaulu walghait sayakunani sababa fi ishghali alkalbi bishay'in walakin inshighalu alkalbi bishay'in la yaqtadi fasada as-salat, yani ya kwamba haja ndogo na haja kubwa itakuwa ni sababu ya mtu kushughulishwa nafsi yake na kitu fulani. Lakini na yote hayo kushughulika nafsi na chochote ndani ya swala haiharibu swala ya mtu, haiharibu swala ya mtu. Idha lam yatruk shay'an min furudhiha, ikiwa kama hatoacha lolote katika furudh, faradhi za sala, akajaribu rukuu, kiamu na vyote vya ulazima akavileta ndani ya swala. Wa binaan ala hadha alqawl, na kwa kujengea kauli hii, qalu, wakasema man salla wa huwa haqinun au alhaqibu fasalatuhu sahihan wala ithma alayhi bishart an la yatruka shay'an min furudi salah. Mtu wote ambaye atasali na haja ndogo na haja kubwa, sala yake ni sahihi wala hana dhambi, kwa sharti kama hatoacha chochote katika faradhi ya sala. Kwa sharti hatopata dhambi, sala yake ni sahihi kama endapo hatofanya nini, yani hakutokuwa na chochote ambacho atakuwa ameharibu katika swala. Alqaulu thani, kauli ya pili, Qaulu Abu Hanifa, Abi Hanifata, ni kauli ya Abi Hanifa fi dhahiri almadhhabi, katika wingi wa madhhabi yake, kauli yake ya Abu Hanifa katika wingi wa madhehebu yake ambayo inaonekana katika madhehebu yake, madhehebu ya Abu Hanifa ambayo ndio madhehebu ya South Africa wanafata. Wakadhalika qaulu Malik fi riwayat Ibn al-Qasim, na hivyo ndio kauli ya Imam Malik katika riwaya ya Ibn al-Qasim, mmoja katika mafuqaha saba. Wa Ahmad fi riwayati anhu, na Ahmad, Imamu Ahmad katika riwaya kwake. Wa hadha qaulu Ibn Hazmi, na hii ni kauli ya mmoja katika kibar ya ulama anaitwa Ibn Hazmi. Qalu, wanasema tafsudu salatu alhaqin walhaqib wastadallu bihadithi Thauban, inaharibika swala ya mtu mwenye kuswali na mkojo au haja ndogo na au haja kubwa, sala yake inaharibika. Ni kauli katika dhahiri ya madhhabu ya Abu Hanifa na kauli ya Malik katika riwaya ya Ibn al-Qasim na au Ahmad ibn Hanbal katika riwaya yake, na hiyo ndio kauli ya Ibn Hazm ya kwamba wao wanaona swala inaharibika kwa ushahidi wa hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, qal, anasema la yahillu limri'in min almuslimina, si halali, haifai kwa Muislamu an yanzura fi jawfi baiti mri'in hatta yasta'dhin, kwenda kuchungulia kutazama nyumba ndani kwa mwenzi wake mpaka aombe ruhusa. Mtu tu anaona yuko usutu tu anafungua ule chumbani kwako pako aje panafanana aje. Kuna watu wengine wanachukua nguo zao za siri wanatia pale. Kuna ni siri za baina ya mke na mume. Kuna mtu mwingine anakuja kwako, salamu alaikum, wewe unaitika huko chumbani, wa alaikum salamu, ungali unajiandaa tu hapo ameshakuta chumbani, pengine huko Uriana. Huso katika Uislamu. Rahimallahu sheikhana, Mungu amrehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Ulikuwa ukiingia kwake bila hodi, ile istidhani ndo uani, akiwa uani anakurudisha nyuma, akiwa uani anakurudisha nyuma. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anatuambia huu ni utovu wa nidhamu. Kuna wake za watu wakiona wako nyumbani, mashingo wanabaki wazi, wanavaa mikwembe, wanabanisha shepu zao zinaonekana. Wewe unakuja tu, unakuja kwa mtu tayari umeshaingia. Na tahadhari sana hao watu ambao hawana dini, ni warafiki warafiki. Wewe kuna rafiki yako, kuna jirani yako anaingiaga masaa 24 kwako, mpaka mke wako anamzoea tazari ni mume wake. Akiwa hata yuko pale hata ashtuki, mke wako anakaa kichwa wazi, anavaa hivi, anataka sengle mbele ya ule mtu, na ule mtu anaingiaga kwako bila hodi, yani mazingira ya kikafiri. Leo tuko pamoja, kesho tunaanza kusafiri safiri, anakuwa analala na mke wako, wala hata hauna mashaka. Kwa sababu gani? Tumeiacha dini yetu tukaja tukaenda kombo. Kwa hivyo basi, wao wanaona kwamba sala inaharibika. Wastadallu bihadithi Thauban, wakastadili kwa hadithi ya Thauban, anasema kutoka kwa Mtume qala, haijuzu kwa msala kama jinsi tulivyosoma, hata yastadhin ila an qala, hadithi ikaendelea mpaka akasema wala yaqumu ila salati wa huwa haqinun hatta yatakhaffaf, wala asisimami kuswali naye hali ya kuwa amebana mkojo mpaka aende akajisaidie. Mtume akasema usiswali na hali ya kuwa uko na mkojo mpaka uende ukautoe, mpaka uende. Hii hata ni sharti, mpaka akautoe akajirahisishie, apumue mkojo. Kuna wakati unauma na pia una madhara kukaa una ubana. Walhadithi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu ghairu wahidin min a'immati alhadith. Hadithi imepokelewa na Abu Daud na Tirmidhi na ikasahihi, yani na ikahasinishwa kinyume na mmoja katika wanazuoni wa hadithi, kinyume na mmoja, sio mwanachuoni mmoja, wengi wamehasinisha ni hadithi hasani, iko sawa hiyo hadithi. Wastadallu bihadithi Abi Huraira, Wakastadili tena kwa hadithi ya Aba Huraira. Kwa hivyo kesho ukimwona mtu anakwambia haijuzu kuswali hali ya kuwa una haja kubwa, usione ajabu wala sikuchanganye, kwa sababu kuna nafasi anategemea. Na mtu mwingine akikwambia ni karaha kuswali hali ya kuwa umebana haja kubwa au ndogo, pia na yeye nafasi ameegamia. Hadithi ya pili akasema la yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an yusallia wa huwa haqinun hatta yatakhaffaf, kuweza kuswali na amebana mkojo mpaka akaukojoe, mpaka akaukojoe. Hadithi ya Mtume kwa kijana wote anamwamini Allah, akibanwa na haja aende kwanza kukidhi haja yake, liyaqifa amama rabbahu, ili asimame mbele ya Mola wake, yani tahiran wa nadhifa, ametwahirika na ni msafi na ametulia moyo wake. Waqumu lillahi qanitin, mkisali simameni kwa Mwenyezi Mungu na unyenyekevu. Wana sala za baadhi ya watu wale, kuna mtu anakuja anasala Allahu akbar, akifunga tu ndio mawazo yanaanza, anakuwa anatizama huku, mara inua macho. Inatakikana kwa Muislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia tusimame hali ya kuwa na unyenyekevu. Allahu akbar. Ufika unatizama chini, usiinuki mpaka saa utatoa salamu. Yaani ujikaze kabisa, hata shetani anakwambia inua macho kidogo utazame, au unajikaza. Bali kuna kauli inasema ukiinua mara tatu sala yako batil, ya mara kwanza, ya mara pili, ya mara tatu sala batil. Sasa unatulia pale, unatizama chini, ni dakika zako tu chache ndogo, unaswali, unatulia tena, unaenda taratibu. Yaani ukiwa unaswali unafanya taratibu kama gisi mtu ukiwa koti au waki na haraka. Siku mtu akienda koti anafanyaje? Programu zote zinakufa. Anatulia pale koti tena, anaenda amekoga hiyo asubuhi, amejipwara vizuri, anatulia. Wanakwambia mnaingia ndani, zimeni simu, mnatii amri, mnazima simu, msiongee, hawataki fujo, mnakaa kimya. Tunamgoja loya mpaka aingie dakika 30, mnatulia. Kesi inaanza kusomwa, mnatulia mpaka wanamaliza, wanawatuma nendeni sehemu fulani, mnaenda, unajikuta siku nzima imekuishia. Ukitaka tena dunia yako, dunia tumeipa nafasi kubwa. Ukitaka dunia yako kazini wanakukataza. Bwana, kazini hivi kama wewe unatumika Pentown au unatumika Mshanga Rocks au unatumika Newlands, fasi yote tu nyuma ya hapa town ya Durban, huko umbali unapewa randi 8,000 au 10,000 kwa mwezi. Ni kazi labda unatumika mshopo, kisha ile kazi kuna pesa wanapaka 2,000, hii ni ya transport kila siku kuja kazini. Sala ni saa 11:45 na nusu adhana saa 11:45. Basi za kwenda kule zinaanza saa 10 ya usiku mpaka saa 12 kamili. Tutakuona fajiri. Kwa sisi tuko na dunia yetu, tutakuja kuswali tukose kwenda kazini fajiri, na hakuna hata siku moja utachelewaga kazini. Sulikuwaga fajiri na kushinda ni nzito wewe kuamka, lakini ukipata kazi ya kusema uamke mapema ili saa 1 kamili uwe kazini, ndio sheria, utakuwa unatoka nyumbani saa 12, saa 11:30 mpaka uingie mgari. Unajipa wewe mwenyewe, unajipa akili kwamba kuna gari kuchelewa, kwenda taratibu mpaka 12:30 niwe nimeshafika kule, si ndio hivyo? Mafeazo watangaze leo watatoa ma status saa 8 ya usiku, tutalala. Maidi anatoka saa 8 ya usiku mapasipoti, lakini wanachukua idadi tu ya watu 100 100. Watu hawataenda kupigana kule. Dunia yetu dunia, yani tunaipenda dunia, yani mapenzi makubwa sana. Na hii mmoja walimuuliza mmoja mwanachuoni, kwa nini tunaona hali imebadilika ya dini yetu? Tukisoma historia ya maswahaba, wallahi hawezi kuzani kama walikuwa ni watu wa kawaida, lakini leo Waislamu ile imani yote imetokea, imetoweka. Aliingia mtu, Mtume yuko msikitini akasema, jahadu ya Rasulullah, njaa inaniuma ewe Mtume, njaa inaniuma ewe Mtume. Wallahi watu walio wa imani hakuna, sikudanganyi mtu, imani ipotea. Mtume kwake akawa ana kitu, akasema nani ambaye atanisaidia kumlishiza huyu? Sahaba mmoja hata hajauliza, akarepuka tu akasema mimi ya Rasulullah. Akampeleka kwake, anakutana kuna chakula kidogo.
Ambacho mama yuko anaandalia watoto, kisha baba na mama walale na njaa. Akamwambia mimi nimekuja na mgeni wa Mtume, tena kimtu kikubwa, mtu mzima. Sasa unaona tusemaje? Mke alikuwa mcha Mungu, mume mcha Mungu. Wakasema sasa andaa hicho chakula utakitia pale, wabembeleze watoto walale, watakula kesho, tutatafuta riziki ya kesho. Imani ambayo haiwezekani leo. Baba Kauthar. Leo mtoto wako Kauthar takia eti tu mtu from nowhere hata haumjui. Imamu alisema ati nando kwa sababu umefika nyumbani ndo dharura bwana Bakazi. Ndo dharura sasa umefikisha nyumbani hakuna chakula isipokuwa mshusho ulibaki mchana, wanataka wapo watoto, baba utajua utafanya nini? Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo hali haijafikia kwamba tukose chakula mpaka eti pabaki tu cha watoto. Alhamdulillah. Lakini kama tunajaribiwa na Mwenyezi Mungu kuwa hivyo, huu mtihani tunafeli. Kweli uongo? Sasa ule sahaba akamwambia mke wake, mimi nitasogea naye kama mwenye nakula. Pale pale utaenda kuzima kibatari. Ujifai kama umekipitua na nguo. Kizimike pawe giza na usiwashi. Mimi nitamwambia kama kimekwisha, niwe na gonga gonga fa ili yeye ale ashibe. Wakafanya huo mpango, wakafanya vile, watoto wakalala na njaa. Nani hiyo imani anaweza? Masikini, rahimallahu sahabata nabii, Mwenyezi Mungu awarehemu masahaba wa Mtume. Na ndio maana Mtume akasema la tasubbu ashabi, msiwatukani masahaba zangu. Na hilo ni moja katika baadhi ya makundi ya makikishia wanaotukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wamekusanyika wanazuoni wakasema kulluhum udulun, wote ni waadilifu masahaba wa Mtume. Na sahaba sharti yake ni tatu: huo ulimuona Mtume, ya pili huo umekufa unamwamini, na ya tatu uwe, ya kwanza uwe umemuona, ya pili uwe umemwamini, ya tatu ufe umemwamini. Ukimuona ukamwamini kabla ya kufa ukawa ukumwamini, wewe sio sahaba, ni munafiki. Au kumuona ukamwamini ukafa unamwamini, wewe si sahaba, ni mtu katika watu wa kawaida. Umemuona au kumwamini ukafa ukumwamini, wewe sio sahaba. Illa la samaha Allah, Mungu akujalie ulimuona au kumwamini, mwisho uhai wako ukafa unamwamini. Ulimuona kisha ukawa umkubali, mwisho wa siku ukamkubali, ukafa na ile imani ya kumkubali, wewe ni sahaba. Kwa hivyo wakafanya hivyo, yule sahaba akaenda msikitini fajri, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ilishateremka katika surat al-Hashr, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanazitanguliza nafsi yani wengineo kuliko wao, hata kama wao walikuwa na haki ya kile kitu. Anamtanguliza ndugu yake Muislamu. Wewe tu kumtanguliza ndugu yako Muislamu huwezi, seuze katika familia. Maana ukitolewa mifano ya masahaba, innahum kanu bashara, ndio walikuwa ni viumbe, lakini laisa kakulli albashar, sio kama wa kawaida kiumbe wa mimi na wewe. Masahaba ambao walipoingia katika mji wa Madina, Mtume akawaungaunga undugu. Wewe Isa ndugu yako atakuwa ni Bwana Musa, Karimu ndugu yako atakuwa Jay, wewe na mshikane, muoneshe soko, yani mshikamane, muoneshe mji, muoneshe maisha. Leo ukiwa na kazi ukifanya imani ya kumleta mwingine anakuja kukuharibia. Yeye ndo anataka wewe rafiki wa boss kuliko hii. Na kupeleka maneno mpaka unachanganyikiwa. Mimi nafanya wema kisha wewe unaniharibia. Mpaka watu wanakuwa na roho mbaya, wanakuwa akiwa na mchongo wake ana kazi zake kimya. Unaona? Sasa Mtume akamchukua Sadi na Abdurrahmani akawaunga. Abdurrahmani alikuwa ni tajiri Maka, lakini akaomba akawa hana kitu. Alipoingia mji wa Madina wakamuunga na Sadi. Sadi alikuwa na uwezo. Sadi akawa na wake zake watatu, akamwambia takriban wanne, akamwambia akawatoa wote, akamwambia vueni niqab. Akamwambia Abdurrahman, wewe tushaungwa undugu na hauna mke, tizama utampenda, ni mtaliq, nimpe talaka, akishafuka na muoa wewe. Wewe unaweza hivi? Unasikia imani wake uliowaoa, wewe unaweza hivi? Unasikia imani ya maswahaba kwa wamefikia. Haya, niko na shop mbili kubwa kubwa, niko na shop hapa Asia Huda, niko na nyingine pale, chukua moja na mimi nitabaki na moja. Nani anaweza hivi?
Ukimkopa tu mwenzako ni azime randi 50 ninunue umeme, asokupa ndo tayari forever undugu unaisha na unjamaa. Unaona? Lakini na watu na wanadamu hawana uaminifu. Wanadamu wengi hatuna uaminifu. Mtu anaweza kuwa uko na shida, maana azime randi. Ndio maana Mungu alisema kwa kweli mbali ni fitna. Pesa unamwazima tena kwa vizuri tu, chukua hiyo 50 anaenda kununua umeme. Mkurudisha na kwa shida. Wewe naye unaombaomba, unadai vibaya, unazali kama randi 50. Anaanza kuambia maneno mpaka unashangaa. Ilikuwa tu akurudishie bila kumuomba. Lakini ukisha kumkumbusha yuko anajikausha kausha, inakuwa maneno yako hayapo. Si ndio maisha ambayo tunaishi? Subhanallah. Mpaka watu wanajifunza roho mbaya kutokamana na binadamu. Anakuwa hauna hela. Sina, na iko nazo. Ukisema una umesema uongo. Alkadhibu haramun walau kana miza. Yaani kusema uongo ni haramu kwa hali yoyote, hata kwa mtani. Sasa inabidi utazame namna ya kufanya. Kwa hivyo akasema tofauti yetu sisi mpaka kuwa katika hii level ya maisha na hii hali ambayo environment tunaona ni mambo manane. Ni mambo manane. Hii ni darsa nzima tosha. Tukisema tuyaingie tutakuja kutoka humu ndani ya darsa. Na ni ya ukweli, ukiyasikia ni ya ukweli. Walikuwa wanapenda kufa kuliko kuishi. Sisi tunapenda kuishi kuliko kufa. Ni ukweli, sio kweli? Tofauti ya maswahaba walikuwa sio hata watu wanasemaga jihad. Wallahi ni jua ijatokea, ikitokea ukweli wanasema. Wanatoa dharura. Baadhi ya maswahaba walitoa dharura, wanataka kusema wayakuluna inna buyutana aura. Mwenyezi Mungu anasema wama biha biaura in yuriduna illa firara. Wakuja kwa mtume, unaona hakuna mtu ambaye atabaki na familia, mke anaumwa, wakuja kutoa dharura. Mwenyezi Mungu anakataa, haiko patupu wake hawaumwi, watoto wako sawa, hao wanataka kukimbia. Lakini wale wacha Mungu walikuwa wanasema la takhrujanna au la tanzianna, utatoka au utakufa. Wallahi lazima jihadi uende, na ilazimisha nafsi. Jihadi za zamani ilikuwa ni upanga, papu, mshale, unaweza kuvaa ntibali ikapiga isikupate, ukapiga upanga ukauziwia, ukavaa chuma ikapiga mchuma. Ya leo ni ta, wamekumaliza, utaenda wamekumaliza, utaenda. Acheni waboboke ma. Hizi imani zetu kwa nazo kwa leo, tumuombe Mwenyezi Mungu asitujaribu hili. Na mbona ndio maana Mtume akasema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani kukutana na maadui zenu. Si pako tu panapigika hapa fujo tu, watu wanne watano unachukua baba wazee unapiga kama vita ya 72. Kisa ambacho kimetokea, sisi tuko tunazungumza tena, mimi ndio niko nasema jamaa, hawa jamaa wakija, niko nawaambia kina Msuvili, bana, hatukubali bwana Lolo, yani tunapambana nao, yani kama sisi hatukujiandaa, akipiga fimbo mimi nikibana ile fimbo na huyu akipiga fimbo kibana, tunaziwanyang'anya, tunawapiga wao. Tuko niko nawaambia Mwenyezi Mungu akaleta mtihani kama walituma kama mtu shosho bafo ngira iti sasa nasema kizuri ngira iti kajamaa kama kalitumwa sikupita dakika. Mimi niko pale, nikamwambia jamani, kawaga mimi naenda kazini juu nishachelewa hapa na leo naanza kazi saa baada ya asri, naenda kazini. Natoka tu naingia mgari, sijafika kuroboti, wananipigia simu. Bwana, walituzunguka, tulipigwa. Tulipigwa. Yani subhanallah. Nikasema Lolo, kumbe uko na mbio, nasikia kawai msikitini haraka sana. Akaenda kuita nani ndo Rama. Sasa unaona nusra ya Lolo ameingia msikitini, nasikia. Sasa waita wale wanatoka, Rama ameanguka chini, anashindwa, washampiga umu, anashindwa kusimama. Sasa wako wanataka kumalizia kuanza mkichu, ndo wale wakaja wale wa Somalia haraka sana. Msovela shacha kofia ameshakwenda. Juma na yeye sijui ameingia wapi. La ilaha illa Allah innahu rahman. Mwenyezi Mungu atunusuru, tunamuomba Mwenyezi Mungu kheri za Durban, tunajikinga kwake na shari zake. Tunamuomba kheri za watu hawa, tunajikinga kwake na shari zake. Shari zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Aba Huraira ambayo la yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yusallia wa huwa haqinun hatta yatakhaffaf, yani si halali kwa mtu ambaye anamwamini Mungu na siku ya mwisho kuswali na huku hali ya kuwa yuko na mkojo au haja ndogo mpaka akautoe. Wal hadithi rawahu Abu Daud bisanadin sahih, kwa sanadi ambayo yuko sahih. Sanadi ni ule mrorongo, Huyu alipokea kwa huyu, alipokea kwa huyu, mpaka inaenda kwa Mtume. Manake huyu mrorongo uko sahihi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hivyo. Qalu wanahyu yadullu ala fasadi almanhiyi anhu wa binaa ala hadha alqawl, wanasema na hili katazo la Mtume katika hili inaonesha kwamba inaharibu kile ambacho ndicho sababu ambao ni swala. Na kujengea katika kauli hii, man salla wa huwa haqinun fasalatuhu ghairu sahiha wa alayhi al-i'adatu fi alwaqti au ba'da alwaqt, ya kwamba kujengea katika kauli hii, yoyote ambaye ataiswali na hali ya kuwa yuko na mkojo unambana au haja kubwa, sala yake siyo sahihi na ni juu yake kuirudi kwa wakati ule ule au baada tu ya kutambua. Sasa ukiikaa ukatazama, alkhilafu jaa ala annahyu, yani tofauti ya wanazuoni wawili imekuja katika katazo. Mtume alikataza kwenda kuswali uko na haja ndogo ama kubwa, lakini wanazuoni wa kwanza wakasema hii kukataza kwa Mtume si kwamba sala sio sahihi, anakataza ili mtu uweze kujiandaa kabla ya kuingia mswala una nini, sala haiwezi kuwa batil. Lakini wanazuoni wa pili kina Abu Hanifa wakaona kwamba yani hii nahyu, ili katazo ni la kuonesha kwamba sala kile ambacho kiliokataziwa juu yake ndio kitaharibika ikiwa kama mtu utafanya hilo katazo ambalo uliokatazwa. Warajih, qaulu rajih, tunamalizia masala qaulu rajih, yani qaulu jumhur, kauli ya wengi na kaulu rajih ambayo ndio inarejelewa inashikiwa. Qaulu alawwal ni kauli ya kwanza. Kauli katika masala haya ni kauli ya kwanza, kauli kwamba inakiraisha, ni karaha, haipendezi, na sala itakuwa ni sahihi kwa sharti kama itakuwa kama haikukubana mkojo. Hii ndio darasa letu la leo, insha Allahu, Mwenyezi Mungu akipenda, Ijumaa ijayo tutakuja kuona darsa la kufata, malladhi yaqta'u salata idha marra baina yaday almusalli, ni kitu gani kinakata swala ya mtu kinapopita mbele yako? Je, ni binadamu? Ni mwanamke? Ni kitu gani? Au naweza nikasali bila sutra hata mtu akipita? Ni masala ambayo wameikhtilafiana ulama, na wastadalla kullu fariqin biadillati, na kila mtu akastadili kwa adila zake. Maana yake kila mtu akawa yuko na ushahidi wake. Na darsa la kufata ambalo nilikuwa nimekusudia tuanze leo, maladhi yafaluhu almusalli idha shakka fi salatihi falam yadri kam salla, anafanyaje mtu endapo atakapokuwa na shaka, hajui ameswali ni rakaa tatu niko au ni sali ile. Yaani kuna wakati unaswali kama umechelewa huko nyumbani, inatokea wengi wanapenda kuuliza, unakuwa na shaka ni rakaa tatu hii au ya nne, haijatokea. Unakuwa na wakati unafanya nini? Kutengeneza sio kufanya vile unajifikiria wewe. Kutengeneza ni kukaa kwenye darasa, darasa likuongoze utafanyaje wakati, kwa sababu ni masala wameikhtilafiana ala thalathati ahwal, kauli tatu na wote wako na ushahidi. Sasa ukaona ukaangukia, wewe umeifanya tu, unaona hii ni ya tano au ni ya nne, unajifanya tu wewe unataka. Lakini tukikaa tukisomeshana tukikumbushana masala mengi sana utakuwa unaelewa, hayatakupa shida katika swala wakati yanapokuwa yanatokea katika swala. Pia wameikhtilafiana katika darsa lingine, tutakuja huku mbele, hukumu ya mtu kusujudu bila kutumia viungo saba. Watu wengi wanasujudu vidole vya miguu anakunja zake anaweka hivi, mwingine anasujudu pua aligusi chini. Yani pako hukumu ya mtu ambaye akiswali vile viungo saba havikugusa chini. Kuna ulama wanasema kwamba swala ni batil na wako na ushahidi. Sasa haya masala yote tuchukue hadhari. Unaona Ibn Baz ametunga kitabu Fatawa Muhima Tataallaqu Bisala, wakatia masala moja mpaka masala takriban 100 na kuhusu hukumu ya swali. Manake wanauliza swali anajibu, kisha wanakusanya yale wanayatia mkaratasi, wanatengeneza kwa kitabu, wanatumana sehemu ili watu wafaidike. Maana kusafirisha vitabu vikubwa vikubwa wakati mwingine ni mtihani. Sasa hii ni yani masala tu ya swali.
Siku zingine tutakuwa tu tunakuja hapa tunafungua kitabu, Tunafungua mfano tunasoma idha kana ala shakhsin fatatahu kadhuhuri mathalan fadhakaraha wa qad uqimat salatu al-asri fahal yadkhulu ma'a al-jama'ati bi niyyati al-asri au bi niyyati adh-dhuhri au yusalli adh-dhuhra wahdahu awalan thumma yusalli al-asr. Swali wanamuuliza Ibn Baz, ikiwa mtu amechelewa swala ya dhuhuri mfano akaja kukumbuka wanakimu asri, ya Allah sijasali dhuhuri, je, ataingia na ile jamaa ya asri, anaingia msikitini asali ile asri, au ataswali kwa nia, anamfuata imamu anaswali yeye ni dhuhuri, ule imamu ni asri, au atasali adhuhuri yenyewe peke au asri yenyewe peke? Umeona? Kwa hivyo akisha anajibu shekhe kwa kutoa dalili, maanake tutanufaika mengi insha Allah. Walqadri kifaya. Leo tuishie hapa, akipenda Mwenyezi Mungu wiki ijayo insha Allah tutaendeleza darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.